Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumapili hii njema ambapo tumekutana tena kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na ninakushukuru wewe ambaye umeungana na mimi asubuhi hii kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu. Ni jambo jema sana na ni jambo la kumtukuza Mungu sana. Na wewe ambaye umeungana na mimi sasa hivi, nataka nikwambie kwamba kuna kitu Mungu anataka kufanya kwako, na ndio maana uko katika channel hii sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana, na ninakuomba usikilize mpaka mwisho. Usisikilize nusu ukaacha. Usikilize mpaka mwisho kwa hili somo. Kuna kitu ambacho utakipata. Kuna maswali unayojiuliza unaweza ukapata majibu, au wakati ninapoendelea kufundisha ndipo hapo Mungu itakuwa ni kama point of contact. Unajua point of contact ni pale ambapo mnataka kuwasiliana na mtu kwa habari ya jambo fulani. Sasa ili muweze kuwasiliana na mtu lazima kuwe na mazingira ya yale mawasiliano yenu. Mfano mtu akipokonywa simu na anataka kumpigia rafiki yake ili amueleze jambo fulani la muhimu, anashindwa. Lakini anapoletewa simu ile inakuwa tayari ni point of contact. Kwa hiyo ile simu inakuwa imemwezesha yeye kuwasiliana, kuongea na yule mtu. Au mtu anatolewa kutoka mkoa mmoja anapelekwa mkoa mwingine. Akipelekwa katika ule mkoa mwingine anakutana na mtu ambaye huyo mtu akiwasiliana naye, akiongea naye, kuna mambo fulani ambayo tayari yanafanyika kati yao wawili. Kunakuwa na mawasiliano ya kuhusiana na jambo fulani ambalo linaenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapoongea hivi ninaona mkoa wa Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mkoa wa Dodoma. Kuna Mungu atakupeleka Dodoma. Ukifika Dodoma, kuna huko ndo kutakuwa kama vile mwanzo wa, yani sijui nielezeje. Lakini kuna mtu Mungu atakupeleka Dodoma. Kuna mtu Mungu atakupeleka Arusha. Na utakapofika katika hayo maeneo, kuna mtu Mungu atakupeleka Tabora. Na utakapofika katika hayo maeneo ndipo utaona kile ambacho utakutana na, yani huo mkoa unakuwa kama point of contact kwako. Unakutana na kile ambacho umepangiwa kufanyiwa, either ukutane na mtu au ukutane na biashara fulani au fursa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaenda kujifunza ni somo ambalo nimelipa title, Mungu anapotaka kukutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa kabla hatujaendelea, napenda kumshukuru Mungu sana kwa maeneo ambayo nimepita kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Kuna walimu wengi wamenifundisha neno la Mungu, na kwa sababu ya hiyo lazima ni acknowledge kwamba kutokana na mafundisho ambayo nimepata na mimi nimeweza kupata mwangaza kidogo, na kuna wakati mwingine ninarejea kwenye notes zangu ambazo nimejifunza huko kulikopita, najikuta kuna mwanga naupata, kuna kitu fulani napata, kuna somo fulani napata. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana hata kwa hili somo ambalo naenda kulifundisha leo. Ni somo ambalo kwa nafasi, kwa kiasi fulani nilifundishwa nilipokuwa kwenye darasa la kuukulia wokovu. Kuna darasa nilikuwa nafanya la kuukulia wokovu la Mchungaji Raphael. Nilikuwa nikifanya, na moja ya somo ambalo alikuwa amelifundisha lilikuwa ni kuhusiana na kutukuzwa. Kwa hiyo nilivyokuwa narejea katika notes zangu, nikaona kutukuzwa na Roho wa Mungu ndani yangu. Akawa amenishuhudia kitu ambacho ninaweza nikakifanya kwa siku hii ya leo kwa habari ya Mungu anapotaka kukutukuza. Kwa hiyo nilivyokuwa naendelea kuandaa neno, basi Roho wa Mungu alikuwa ananipa zaidi notes ili niweze kuzungumza na wewe pia, ili Roho Mtakatifu aweze pia kuzungumza na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe.
Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru. Asante kwa neema hii, asante kwa huruma yako, asante kwa rehema zako, asante kwa wakati huu na muda huu. Asante Mungu kwa maana umeonekana siku hii ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu, zungumza nasi, sema nasi siku ya leo. Naomba ukazungumze na mtu mmoja siku ya leo, ukazungumze na hawa wote ambao wananisikiliza na wengine wengi wajae wakapate kulisikia hili neno katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokutukuza, kwanza ukisikia neno kutukuzwa au kutukuza, maana yake nini? Kutukuza ni kufanywa kuwa mtu maalum ambaye unastahili kupata mambo kuliko watu wengine. Kwa hiyo unakuwa na umaalum katika kundi, wewe ndio unachomoa. Kwa hiyo hapo unatukuzwa. Yaani katika kundi wewe ndio Mungu anakuweka juu, anakuonyesha. Neno la Mungu linasema arise and shine for your glory has come and your light has risen. Kwamba inuka uangaze maana nuru imekufanya nini? Imekufikia. Kwa hiyo huko ndio kutukuzwa, unapoinuka na kuangaza. Mungu anapokuweka juu kama kinara. Na maana nyingine ya kutukuzwa ni kupewa heshima ya kufanya mambo ambayo watu wengine hawataruhusiwa kufanya. Kwa hiyo Mungu anakuheshimisha, anakupa heshima ya kufanya mambo ambayo ni unique, ambayo mambo hayo wengine hawatayafanya, hawataweza kuyafanya. Kwa hiyo kutukuzwa kunaweza kukawa katika wito, na kwa asilimia kubwa huwa kunakuwa kwenye wito, lakini sio kwenye wito peke yake. Kunaweza kukawa katika kazi ya mikono, katika biashara unazofanya, katika nchi. Mungu anaweza akakutrust katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukutrust, kukuamini, kukuweka katika nafasi katika nchi, ukawe rais wa nchi ya Tanzania na uwe rais kwa kusudi lake. Unajua watu wengi wanafikiri labda watu wanaoenda kwenye siasa ni watu tu ambao labda hawamjui Mungu, hawajaokoka. Au ukiwa kwenye siasa basi lazima tu uwe mshirikina, ukiwa kwenye siasa lazima tu uwe. Hapana. Kuna wakati Mungu anaanza kufanya mageuzi. Kuna siku fulani kuna mtumishi mmoja alishawahi kutoa ushuhuda, akasema yeye alikuwa ni mbunge. Akasema na katika lile bunge hakuwa peke yake ambaye ameokoka. Kulikuwa na watumishi wengine, kulikuwa na watu wengine ambao wameokoka. Walikuwa wakifika bungeni, kitu cha kwanza wanaingia, wanasema na bunge, wanasema na bunge, wanaomba, wanaomba, wanaomba. Yaani kiasi ambacho sasa walikuwa wakionekana kwenye kamera wanasema jamani, tulikuwa tunaona watu kama wanarusha rusha vitu kwenye bunge. Lakini walikuwa wanaingia, unajua unafika pale unaingia unasema kila kinachofanyika hapa kifanyike kwa utukufu wa Mungu. Sheria yoyote ambayo itatungwa hapa itungwe kwa utukufu wa Mungu. Unajua usiposema vile ndio hivyo tunaanza kupata hizi sheria za ajabu. Unaanza kupata sheria za watu kuruhusiwa kutoa mimba. Unaanza kupata sheria za watu sijui mambo ya homosexuality, mambo ya uchawi. Hivi unajua kuna sheria kwenye nchi ambazo zinawa acknowledge wachawi. Yaani zinaruhusu, mfano kama tunavyosema kuna ndoa za aina nyingi. Kuna ndoa sijui ya nani, ya ndoa na ya nani. Kuna hadi ndoa za wachawi ambazo kuna nchi ambazo zina sheria yake ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa unapokuwa wewe uko katika siasa, Mungu anapokuinua, anakuweka katika kiti, ni kwamba anataka wewe uwe wa tofauti. Kwa hiyo anaanza kukuandaa, alafu anakutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Akikutukuza anakuweka katika ile nafasi, katika lile eneo, either uwe ni bungeni au iwe ni kwenye mambo ya administration, yani kwenye serikali mbalimbali, serikali kuu, serikali za mitaa, maeneo lolote Mungu ambalo atakuweka hapo, anakuweka kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuheshimisha, anakuweka kwa sababu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kupewa heshima na kufanya mambo ambayo watu wengi hawaruhusiwi kufanya. Na sijui kwa nini nasemea hii kwamba Mara nyingi kwenye kutukuzwa, Mungu anaenda kukutukuza. Kuna watu Mungu anaenda kuwatukuza kwenye eneo la huduma, lakini pia kuna watu Mungu anaenda kuwatukuza kwenye siasa. Kwenye eneo la siasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hiyo 2025 tunaenda kuona watu ambao Mungu anaenda kuwaingiza huko kwenye siasa, kwa sababu sasa adui naye ameingiza watu wake, lakini Mungu pia anaenda kuingiza watu wake kwenye siasa ili aweze kuyafanya mapenzi yake na makusudi yake kwa ajili ya watu ambao wanamlilia, kwa ajili ya watu ambao wanaomba. Unajua wickedness inapokuwa imezidi sana. Wickedness, uovu, sijui niseme ni uovu, wickedness maana Kiswahili nacho kina maneno machache. Lakini ule uovu unapokuwa unakuwa umezidi sana mbele za Mungu, na neema pia inaongezeka. Watu wanaomba, Mungu anachukizwa anavyoona mateso, watu wanavyoteseka, watu wanavyosema wa masikini. Mungu anaangalia sana masikini na ambao wana uhitaji na ambao hawana mtu wa kuwatetea, ambao wanakuwa wanalia. Anaona nikimuinua fulani akaenda, haijalishi huyu fulani yukoje, lakini huyu fulani ananitukuza mimi, ananiabudu mimi, ananitegemea mimi, hategemei miungu mingine, nitamuingiza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza tu akawa ni mume wako, wewe ni mke, ni mume wako, wewe umeokoka, mume wako hajaokoka, lakini mume wako hategemei kabisa nguvu za giza. Anamtegemea sana Mungu. Anaomba, anatamani sana wewe unamuombea. Niombee, niombee, lakini yeye kuokoka anaona kama vile lakini niombee, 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 anamtegemea Mungu. Na Mungu anaenda anamuinua, anampeleka katika kiti. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo Mungu anamtukuza. Haleluya. Tukiangalia kwenye ile Yoshua 3 mstari wa 7, Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Kwa hiyo huyu Yoshua, Bwana Yesu asifiwe. Yoshua yeye alikuwa anaandaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alikuwa anaandaliwa na Mungu. Yeye alikuwa kipindi kile cha Musa, kwa sababu Musa alivyotwaliwa, Yoshua ndo aka take over. Sasa kumbuka, unapokuwa unaingia kwenye mamlaka ambayo kuna watu walikuwa wamemzoea mtu fulani, alafu unaingia wewe, mfano kama vile ofisini labda unaingia kwenye nafasi fulani ambayo alikuwepo mtu fulani. Yaani kuna namna fulani ambayo lazima uwe na kitu kingine cha tofauti. Labda nikitolea mfano wa kwangu mimi, kuna mahali nilikuwa nikifanya kazi. Na kwenye hiyo ofisi humo ndani wakatangaza nafasi ya kazi. Na ikatangazwa wakasema hii nafasi ni internal. Wakasema hii nafasi ni internal. Kwa hiyo waliposema kwamba ni internal, tuka apply watu ambao tuko ndani na ambao tuko katika, tuseme tulikuwa tuko nafasi moja. Yaani kama vile wote ni maofisa, wote mko katika position moja. Kwa hiyo wao tuka apply kama watatu wanne hivi. Kwa hiyo kwenye wa apply mimi ndio nikapata ile nafasi ambayo ndio ilikuwa nafasi ya juu. Kuna mtu alikuwa ameondoka. Kwa hiyo mimi nikapata ile nafasi. Nilipopata ile nafasi, kumbuka sasa ninapata nafasi, ninaenda kuwa supervise wale ambao nilikuwa nao, nafanya nao kazi kabla ya hapo. Sijui kama naeleweka. Yaani kwamba kama mlikuwa mkigossip kuhusu mabosi na wewe unaelewa gossip zote. Kama mlikuwa sijui mna, yani unaelewa kila kitu. Yaani ni kama vile sijui niisemeje. Kwa hiyo sasa unatoka pale unaingia kwenye hiyo nafasi. Kumbuka, yani vita inakuwa kubwa. Alafu pia hakuna ambaye anataka kukusikiliza. Sijui kama mmenielewa. Hakuna ambaye anataka kukusikiliza. Kwa sababu sasa you have to be a supervisor. Unatakiwa utumie hekima kubwa sana, kwa sababu usipotumia hekima utatumia mabavu.
Kwa sababu hawa watu kumbuka mlikuwa kwenye nafasi moja. Sasa ili uanze kujiona kwamba wewe you are in the another position, unajikuta unataka kutumia mabavu, unataka kutumia authority. Mwisho wake una abuse ile authority, una abuse ile power. Usipoitumia hekima vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakielewa unapotoka katika hiyo nafasi na kuingia kwenye nafasi nyingine. Watu wanashindwa kukusikiliza, ile inakuwa ni timu. Hata ukiwaeleza jamani sisi sasa hivi tuko kwenye timu, mimi ni kwamba tu niko kwenye nafasi nyingine, ni kwamba tu naongoza. Kuna mmoja akatoka, yani akaamua kuondoka kabisa kwenye ile ofisi. Sio kwamba yeye hakufanya hata hiyo interview, lakini ile nani tu ya kuniona niko kwenye hiyo nafasi. Akachomoka, akaondoka, yani I think aka feel bad kwamba kwa nini huyu ameingia kwenye hii nafasi? Akachomoka. Kwa hiyo kuna namna hiyo. Sasa hebu muangalie huyu Yoshua, alikuwa yuko pamoja na wengine wana wa Israeli, kama walikuwa ni vijana ambao Musa alikuwa anawaongoza, na yeye Yoshua pia alikuwa pamoja na wale vijana. Kwa sasa Mungu ikabidi aseme kwamba nitakutukuza. Kwa hiyo lazima Mungu akutukuze ili upate heshima mbele ya hao ambao unawaendea. Kwa hiyo Mungu anaweza akakutoa kama mimi ambavyo alikuwa amenitoa kwenye nafasi moja ya kazi, kunipeleka kunipandisha cheo. Ndivyo na wewe unaweza ukawa kwenye nafasi, afu Mungu akataka akakupandisha cheo, kukupeleka kwenye nafasi nyingine na unatakiwa kuwa supervise wale ambao ulikuwa nao. Mungu atakachokifanya lazima akutukuze kwanza ili upate heshima. Na ni vipi atakavyo kutukuza? Atafanya kwa kutukuza kwanza, atakutukuza ili upate heshima mbele ya watu unaowaongoza. Kumbuka, sio kwenye kazi tu, hata kwenye utumishi, hata kwenye kanisa. Kumbuka mpo kanisani, mpo kwenye utumishi, wote mna ni mashemasi, wote mnamtumikia Mungu kwa namna fulani, labda wote sijui ni ushers, labda mnafanya kazi ya Mungu. Alafu Mungu kuna mtu Mungu anasema na mtumishi wa madhabahu au mchungaji, anasema naye kwa habari yako wewe kwamba huyu ndio ninayetaka umpake mafuta. Kumbuka wewe uko katikati ya wale, lazima kuna namna fulani wivu utainuka, au kuna namna fulani ya kujiuliza kibinadamu. Hawatakaa kiroho mama, watakaa kibinadamu. Watakaa kibinadamu na kuanza kusema, he, sasa huyu mbona hata hatukumuona akiwa, Huyu sasa kwa nini awe kiongozi wetu? Huyu kwa nini sasa afanye hivi juu yetu? Mungu atakachofanya atakutukuza. Sasa atakutukuza kwa namna gani? Nitakueleza jinsi ambavyo nitakueleza namna ambavyo atakutukuza uwe wa tofauti. Kwa hiyo na kwa nini Mungu anakutukuza? Kitu cha kwanza nimesema ili upate heshima mbele ambao unawaongoza. Ili uweze kupata heshima. Na ili kupata heshima namaanisha ili uweze kusikilizwa, kwa sababu Mungu anataka kufanya kazi na wewe. Na kama anataka kufanya kazi na wewe, ni lazima usikilizwe. Kwa sababu sauti yake ndio atakayoiweka kinywani mwako. Ikiwa sauti yako ndio atakayoiweka kinywani mwako, ni lazima upate kusikilizwa, lazima usikike. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine, ili upate kibali. Kwa hiyo anakutukuza ili upate kibali, ili upate kukubalika. Kwa maana bila kibali, kile Mungu ambacho amekiweka ndani mwako hakitaweza kufika huko. Bwana Yesu asifiwe. Nikitoa mifano nitakuwa naenda kwenye eneo jingine, lakini nitaeleza alafu nitarudi tena huku nyuma. Kitu cha tatu ni kudhihirisha nguvu na ukuu wake kwa wanaokuzunguka. Kwa Mungu atakutukuza kudhihirisha ukuu kwa wale ambao wanakuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie mambo ambayo yatatokea Mungu anapokuwa anakutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza anakupa mamlaka ya kugawa na kuachilia. Anakupa mamlaka. Kitu cha kwanza. Anakupa mamlaka. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anasema kwamba anakutukuza ili upate heshima, ili upate kibali, ili kudhihirisha ukuu wake.
Lazima kwanza akupe mamlaka. Akupe mamlaka. Mfano, anapokutoa uwe labda katika utumishi fulani, anakupa karama ndani yako. Ambayo hiyo karama lazima iambatane na mamlaka, kwa sababu huwezi uka operate katika karama bila mamlaka. Kwa hiyo labda umepewa karama ya uponyaji. Kwa hiyo Mungu atakapokutukuza, unaposimama kama kiongozi, yule ambaye unaweza kukuta ndio anaongea sana, anaumwa, Mungu anaenda anakutumia wewe, unasema neno, anapona. Perspective yake ina change hapo hapo, na anaanza kuiweka heshima kama mtumishi wa Mungu. Anaanza kukuheshimu kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unafanya kazi ya houseboy au house girl somewhere mahali fulani, Mungu anapokutukuza unashangaa linatokea jambo kwenye hiyo familia, Mungu anakutumia wewe kuomba, kutatua ile changamoto kwenye ile familia. Ukitatua ile changamoto, yani hapo ni Mungu ametumia hiyo nani kukutukuza. Heshima inaanza kuonekana sasa kwako. Kibali kinaonekana kwako. Unaanza kuheshimika na wale wa mabosi wako. Unaanza kupata kibali. Unaweza kukuta ukaambia, sasa sisi tukufanyie nini? Au tumjengee mama kule nyumbani, au tufanye, yani kuna namna fulani Mungu anakutukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakupa hiyo mamlaka. Labda tuseme kwenye siasa. Mungu anaanza kuweka, kuna vitu anaweka ndani yako, mawazo ambayo watu wengine walikuwa hawana. Mungu anakupa wazo la kufanya kwa habari ya kitu fulani kwenye mkoa au kwenye wilaya au kwenye mtaa, kwenye kitu chochote kile ambacho unaongoza. Mungu anakupa mawazo ambayo wengine hawalikuwa hawana. Unajikuta unakuwa na wazo, lile wazo linapata kibali hadi kwa wakuu wako. Unalifanya lile wazo. Ukilifanya lile wazo au kile Mungu ambacho amekiweka kukifanya ndani mwako, ndipo unaanza kupata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinaweza vikaonekana kama huyu anajiandaandaa kwa habari ya rushwa, lakini sio kwamba unaweza kukuta sio mtu anajiandaandaa kwa habari ya rushwa, bali Mungu ameweka kile kitu ndani yake. Ameweka lile wazo alifanye. Kwa hiyo akilifanya lile wazo, kile kibali kinakuja. Mungu anaweza akakupa wazo kwenye ofisi unayoifanya, ofisi uliopo. Ndio maana tunatakiwa kuomba sana Mungu kwa habari ya character tulizonazo. Kwamba Mungu, shape my character. Shape my character. Mungu anaweza kukupa kibali ofisini, akakupa tu wazo kufanya jambo fulani au kuanzisha jambo fulani pale ofisini. Unapoanzisha hilo jambo, unaanza kupata kibali kwa mabosi wako, kwa sababu wanasema hatukujua kwamba kitu hiki kinaweza kikafanyika, lakini huyu amekuja amekifanya. Huyu anajitoa sana. Yaani unaanza kuonekana unajitoa kwa sababu ya ile jambo moja ambalo umelifanya. Na kwa namna hiyo wanaanza kukupa ile trust, wanakuamini. Sasa huyu inabidi tumtoe tumweke katika nafasi fulani ili alifanye zaidi kwa ukubwa zaidi. Huyu sasa kwenye hii nafasi tumtoe hapa tulipomweka kwenye hii nafasi, tumweke kwenye nafasi hii hapa. Kwa sababu tukimweka kwenye hii nafasi tunaona hapa atafanya kwa bidii zaidi. Huyu ndo atafaa kwenye hii nafasi kwa sababu ile wazo ambalo amekupa. Na anakupa nikisema mamlaka ya kugawa na kuachilia ni pale ambapo Mungu sasa anakupa mamlaka ya wewe kuanza kufanya delegation. Kama ni kazini unajikuta unakuwa na uwezo wa kufanya delegation. Ukiwa na uwezo tu wa kufanya delegation, wewe tayari uko katika leadership position. Kwa sababu umeanza kudelegate. Ukishaanza kudelegate inamaanisha kugawa majukumu yako kwa watu na kuwaelekeza namna yale majukumu ambavyo wanaweza wakayafanya.
Kama wewe ambavyo ungeweza kuyafanya. Kwa hiyo kwa namna hiyo ambavyo utaweza kuyafanya hayo majukumu, anakupa namna ya kudelegate, kugawa yale majukumu. Kwa hiyo unajikuta unaanza kudevelop team. Unaanza kujenga timu. Ukishajenga timu, kuna watu wanakuwa wanakuamini, wana leadership, na ile hali inaanza kufika hadi kwa wakuu wako. Wanaanza kuona kumbe huyu anaweza kakaa katika nafasi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika utumishi unaanza kujikuta unaweza kugawa na kuachilia kile ambacho kiko ndani yako. Unapokiachilia kile ambacho kiko ndani yako, kuna watu wanaanza kufanya kama wewe na wanaanza kukuamini. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kukuamini. Pia Mungu atakapokutukuza ni kwamba hawezi kufanya jambo bila kukushirikisha. Mungu anapokutukuza, ishara ya kwamba Mungu amekutukuza ni kwamba mambo anayoyafanya anakushirikisha. Aidha yanayotokea kanisani au yanayotokea pale ofisini kwako au yanayoendelea kule kwenye sehemu unayofanyia kazi, unayofanyia biashara au kwenye familia. Mungu anaanza kukushirikisha. Uangalie Musa, uangalie na manabii. Mungu alikuwa anawashirikisha kwa habari ya jambo kabla halijafanyika, kabla halijatokea. Inamaanisha kwamba wewe ndio amekupa hiyo mamlaka ya kufanya jambo, aidha kuomba au kwenda kutoa ushauri. Kwa hiyo kuna namna hiyo. Kuna kitu kingine Mungu anapokutukuza, anakuwa upande wako nyakati za vita. Kwa sababu mtu ambaye Mungu anamtukuza anapata vita kubwa. Unapata vita kubwa sana. Yaani kwa sababu kuna vitu unavyovifanya, utavifanya wengine walikuwa hawajui kama vinatakiwa kufanyika. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna wengine walikuwa hawajui kama, kwa hiyo kuna inuka hali fulani ya watu kuona wivu. Kwa hiyo ukiinuka wivu, vita inakuwa kubwa sana. Liangalie hili, linajiona kama linaweza kufanya vile. Mwangalie huyu. Kuna vitu vingine wataanza kuibua, wataanza kutafuta makosa yako ya zamani. Wayaibue, wakuchafue, yani uonekane kwamba huyu ndio jinsi hivi alivyo. Lakini sasa Mungu anakuwa upande wako. Licha ile ya hayo ambayo anaweza ukayaibua. Unaweza ukaibua mambo ambayo kwa kweli uliyafanya zamani yalikuwa ni mabaya, yalikuwa ni machafu. Wanaanza kuyaibua hayo ili uonekane vibaya mbele za wale unaoongoza au uonekane vibaya mbele ya wakuu wako. Kwa hiyo watu wenye wivu watainuka. Kama ni kwenye mitandao, basi watu wenye wivu lazima wainuke, waanze kusema kwamba anafanya nini bwana? Ataweza huyu. Bwana kwani huyu anajifanyisha tu. Au yani vitu vingi ambavyo vitakuwa vinainuka ambavyo ni vita. Kwa hiyo hiyo vita ikiinuka, Mungu anakuwa upande wako. Tukiangalia kwenye ile Warumi 8:31, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tukiangalia kule juu ya hii Warumi, Mungu anazungumza kuhusiana na kutukuzwa kwa habari ya Bwana Yesu asifiwe. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa Mungu anakuwa upande wako nyakati za vita. Na anapokuwa upande wako nyakati za vita, hakuna mtu atakayekuja juu yako. Juu yako na maana hakuna atakaye kukandamiza na akawa tena juu ya Mungu. Maana Mungu yuko upande, akiwa upande wako na maanisha sasa anapigana na wewe. Yaani anapigana pamoja na wewe. So anasema kwamba anashindana na wewe, yani anapigana pamoja na wewe. Kwa hiyo vita inayotokea, Mungu anakuwa anapigana pamoja na wewe. Ndio maana unatakiwa kukaa kimya, kunyamaza kimya na kuacha Mungu apigane na wewe na pamoja na wewe, na kumwachia Mungu apigane pamoja na wewe.
Unapotukuzwa vita kubwa inatokea. Unapokuwa umetoka katika ngazi moja kwenda ngazi nyingine, kumbuka mtu ambaye anatukuzwa ni mtu ambaye mara nyingi anaweza akawa hastahili, haonekani kama anastahili. Sio kama naeleweka. Mara nyingi anaweza akaonekana ni mtu ambaye haonekani kama anastahili. Ndio maana anakuwa na vita kubwa. Haonekani kama anastahili, pengine kwa namna ya elimu, elimu ulionayo ni tofauti na wale wengine ambao wana elimu hiyo. Wewe labda una kadiploma, wenzio wana masters, wewe labda una ka degree, wengine wenzio wana ma PhD. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu anakutukuza na anachukua utukufu. Pengine uko katika hiyo huduma au katika huyo huduma, Mungu ndio amekutrain sana sana huko ulikotoka. Umeingia hapo umekuwa ni mpya, una mwaka mmoja, una miaka 2. Kuna waliokuwako hapo miaka 10. Sasa Mungu anakupoint wewe ndio usimame kuwaongoza walioko hapo miaka 10. Lazima iinuke vita. Lazima kuna wakati mwingine usipokuwa ukisikiza sauti ya Roho Mtakatifu, kuna yani sijui nikueleweshe vipi yani. Yaani watu ni watu, na watu ambao wameamua kufanya mambo ya hiana, roho nani shetani anaweza akatumia wakati wowote ule. Kwa hiyo wanaweza wakaingia katika mwili, wakafanya mambo yao katika mwili, adui akawatumia, wakawa wanakushauri vitu vya uongo. Sasa unatakiwa kumtegemea Mungu zaidi ambaye yeye ndo amekuweka kwenye nafasi, na sio kutumia ushauri wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kutumia ule ushauri wa wanadamu, bali kutumia ushauri wa Mungu, the counsel of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya vita ulionayo au vita utakayokutana nayo, unaweza ukajikuta hako. Mfano uko katika Mungu amesababisha umeteuliwa uwe askofu wa kanisa fulani, na taratibu za hilo kanisa, huyo askofu anatakiwa awe katika kanisa, ameendesha kanisa kwa miaka labda 10, kanisa fulani kwa miaka 10. Kwa hiyo ndio anakaa katika baraza na mteo. Lakini wewe umeendesha kanisa kwa miaka 2, umeteuliwa kuwa askofu. Lazima vita inuke kwako. Lazima ukianza kujifanya kama mnyenyekevu wa kuomba ushauri, utajikuta unapewa ushauri wa uongo ili yo waone kwamba nia yao uapprove kwamba you can't do it. Nia yao approve kwamba wewe huwezi kwa sababu hujafika katika vile viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa katika kazi na Mungu amekutukuza, amekuweka katika cheo, kumbuka unaweza ukapewa nafasi ambao pengine wanaona kama vile haukustahili kuwepo kwenye hiyo nafasi. Kwa nini ukae kwenye hiyo nafasi? Kwa nini wewe tu umekuja juzi jana? Lazima itainuka vita. Mimi nilishawahi kuwa kwenye ofisi fulani fulani hivi nilikuwa nafanya kazi hapo. Nikaingia, nilivyoingia hapo kwenye hiyo ofisi nilikutana na walikuwa kuna watu wengine ambao walikuwa kwenye hiyo ofisi ambao walikaa pale muda, wako hapo muda mrefu sana. Lakini mimi nimeingia tu ndani ya mwaka, nikakaa mwaka mmoja kwenye nafasi kama walizonazo wao. Nimefanya mwaka mmoja tu. Baada ya mwaka mmoja, kumbuka mimi nikiingia nikifanya kazi, nafanya kazi kweli. Nafanya kazi kweli kwa bidii. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa bidii kuliko wale wengine. Kwa hiyo nilivyoingia nikaanza kufanya kazi kwa bidii. Nikaonekanika. Nilivyoonekanika nikapewa nafasi. Nikapewa nafasi ya kuendesha mradi. Mradi ambao ulikuwa unaonekana ni mkubwa. Kwa hiyo nikapewa hiyo nafasi ya kuendesha ule mradi. Vita ilikuwa kubwa. Vita ilikuwa ya chini chini, lakini ilikuwa ni kubwa kwamba huyu kwa nini amekuja ana mwaka tu hapa. Kuna wengine hapa tuko miaka lakini tunakuwa kama hatuonekani. Yaani unaona kabisa jinsi watu wanavyokuwa wanaongea, wanavyosema, wanavyoongea. Lakini inakuwa ni vita ambayo imekuwa imeinuka. Kwa hiyo lazima vita hiyo inuke na Mungu anakuwa upande wako.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuwa upande wako. Na Mungu akiwa upande wako, unatakiwa kuwa msikilizaji sana. Kwa sababu, na mimi nitasema hivi kwa sababu kuna maeneo ambayo na mimi nilifeli. Mungu anapokuwa upande wako, uwe makini sana kusikiliza sauti ya Mungu. Kwa sababu vita inavyoinuka, wanainuka washauri ambao wanakushauri vibaya ili utoke kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo lazima usikilize ushauri wa kutoka kwa Mungu kwamba usifanye jambo fulani. Na sio tu kuomba hivyo, kuomba kumbukumbu ya kile Mungu anachozungumza na wewe. Kwa sababu Mungu anaweza kazungumza na wewe ukawa mtii, lakini shetani akateka kumbukumbu kwa habari ya kile Mungu alichosema na wewe. Mimi kuna kitu Mungu alisema na mimi, adui akateka kumbukumbu. Nikaja kukumbuka baadaye sana kwa Mungu kasema na mimi kitu fulani. Yaani kuna wenzangu fulani walisema tuingie twende kuna kitu kilifanyika katika ofisi fulani nilikuwa nikifanya kazi. Wakasema tujiorganize tukawashtaki. Mimi kuna kitu Mungu alizungumza na mimi kwamba wenzako watakapokuwa wanaenda kushtaki usifanye nini, usiungane nao. Nikasahau, yani adui akanisahaulisha. Ndani nikawa najisikia kuto kuna ni, lakini kuna ile hali fulani ya kusema mbona wenzangu wote wanaenda na mimi nitaonekana kama vile niko kama kinyume nao. Yani si unajua wakati mwingine hujui kama una vita, yani hujijui, unawaamini watu sana kiasi ambacho hujijui kama wale unaowaamini ndio wanaokupinga. Kwa hiyo na mimi nikajikuta nimeingia huo kwenye huo mkumbo. Lakini baadaye tukaenda tukaenda, mwisho wa siku nikasema mimi I'm out. Nikawa tu nimejitoa, lakini by the time nasema I'm out, pengine ilikuwa labda too late, sijui. Maana ilikuwa ni too late kwa sababu sasa pengine nisingekuwa katika ile group, ningeendelea pale kwenye nafasi nyingine, kwa sababu nili apply tena nafasi nyingine pale pale. Kwa hiyo pengine ningeendelea kwenye nafasi nyingine, lakini nilisikia ile sauti lakini nilisahau. Kwa hiyo kuna namna fulani unapokuwa Mungu amekuinua, Mungu amekutukuza, unatakiwa kwanza kuomba sana Mungu aisikizishe sauti yake kwako, lakini muomba sana Mungu akupe kumbukumbu kwa habari ya ile sauti Mungu aliyosema na wewe. Mungu anaweza akasema na wewe kupitia mtu, kupitia nabii, kupitia mtumishi wake, lakini Mungu anaweza kusema na wewe kwa sauti yake ambayo utaisikia ndani yako. Kwa hiyo kuomba Mungu sana akusaidie uwe na utii, lakini sio kukusaidia tu kuwa na utii, kuomba Mungu kwa habari ya akili yako ishike kumbukumbu vizuri. Vita, adui huwa anaweza akapiga vita akili na kumbukumbu. Nafikiri sijui kama unanielewa. Na naomba hii niliseme vizuri, kwa sababu hii ni vita ambayo adui anapigana watu hawajui. Hasasa watu ambao ni Mungu huwa anazungumza nao sana kwa mara nyingi, na wengi wanakuwa wana karama za unabii. Wengi sana wanakuwa karama za unabii. Shetani anawapiga kwenye akili, kwenye mind na kwenye kumbukumbu, ndio anakaa hapo. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, omba sana kwa habari ya kumbukumbu. Jamani, sio kwamba tunakuwa watu wa kusahau. Ndio unaweza ukasahau vitu vingine, lakini usije ukasahau sauti ya Mungu alikuwa akizungumza na wewe. Na wengine wana kumbukumbu nzuri sana, wanakumbuka mambo yote kasoro kile Mungu alichowaambia, kasoro tu ile ndoto ambayo uliota, ambayo ilikuwa ni ya ujumbe, ndio unakuwa ukumbuki. Kuna maono umeona, Mungu alikusema na wewe kwa habari ya maono fulani, yale tu ndio uyakumbuki. Kwa hiyo lazima uombe Mungu kwa habari ya kumbukumbu, asikupige kwenye kumbukumbu. Asikupige kwenye kumbukumbu. Adui anapiga watumishi wengi, manabii kwenye kumbukumbu. Anaweza akakupiga kwa ugonjwa, ukawa ukaumwa sana kiasi cha kuanza kutokuwa na kumbukumbu au kumbukumbu yako kufutika, Au kutokuwa na kumbukumbu ya nani. Lakini Mungu, kama Mungu anaweza kuponya magonjwa, anaweza kuponya na ubongo wako. Ule ubongo unaoweka kumbukumbu. Sijui kwa kisayansi unaitwaje. Sikumbuki vizuri kwenye biolojia. Lakini kuna ubongo ambao una set kumbukumbu. Ule ulazima uombe. Kwamba nataka Mungu nisaidie niwe na kumbukumbu nzuri. Na kile ambacho unazungumza na mimi kikae ndani mwangu, nisikisahau. Kiwepo daima, nisisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka nisisitize hapo. Na ninasisitiza tena kwamba ni jambo la muhimu sana kwenye maombi yako kuomba kumbukumbu. Kwa hiyo Mungu anapokuwa upande wako, anakuwa upande wako nyakati za vita. Anapotaka kukutukuza, hawezi kufanya jambo bila kukuambia, anakupa mamlaka na pia anakuwa upande wako nyakati za vita. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hili neno, naamini kwamba litakuwa limekubariki sana na neno hili limekuja kwa wakati sahihi kwako wewe ambaye Mungu anataka kukutukuza na wewe ambaye Mungu tayari amekwisha kutukuza. Kwa hiyo ishara ya kwanza Mungu amekutukuza ni kwamba anakutoa katika nafasi moja anakuweka katika nafasi nyingine. Na mara nyingi unakuwa ni mtu na mara nyingi inakuwa nafasi ambayo haustahili. Inakuwa mara nyingi sana inakuwa ni nafasi ambayo au sehemu ambayo ukiangalia kwa akili zako mwenyewe sio sehemu ambayo unaweza ukastahili. Kumbuka ujue kabisa kwamba hapo Mungu amekustahilisha. Mungu ndiye amekuweka katika hiyo position. Mungu ndiye amekuweka katika hiyo nafasi. Na kwa wale ambao Mungu anakuwa anawaandaa, Mungu wakati mwingine unakuta anakuandaa kuwa katika nafasi fulani. Ndani yako tu utaona kwamba naona kuna mahali Mungu anataka kunipeleka. Kwa hiyo wakati wote unatakiwa kuwa mtu wa kutii, mtu wa kusikiliza, lakini uangalie unaambatana na nani. Mara nyingi Mungu atakupa mtu wa kuambatana naye, huo karibu naye. Ukiona Mungu anakupa mtu fulani wa kukaa karibu naye, aidha ni ofisini kwako, kwenye biashara, kwenye siasa, kanisani, katika utumishi, katika huduma, Mungu atakupa mtu fulani ambaye yuko kwenye nafasi ya juu uambatane naye. Ujue hapo ni Mungu anataka kukutukuza. Unapokuwa kwenye ofisi, unaweza ukakuta supervisor wako au bosi wako anaanza kuwa na ukaribu na wewe. Unakuta Mungu hapo anataka kukutukuza. Kwa hiyo check your character. Kwa kitu cha kwanza, unapoona ishara kama hizo, ni mchungaji wako anakuamini kwa habari ya mambo fulani fulani ya kufanya, au ni mtumishi fulani anaona anaanza kuamini kwa mambo fulani fulani ya kufanya, ni bosi wako anaanza kuamini kwa ni mkuu wako wa kazi kwenye maeneo fulani unaona kama anaanza kukuamini kwa mambo fulani. Cha kwanza, check your character na kuomba Mungu sana nisaidie katika character nisije nikaharibu, sababu character inaweza ikaharibu. Character nikimaanisha tabia. Tabia inaweza ikakuharibia. Kwa hiyo omba sana Mungu nisaidie katika tabia, na Mungu nisaidie nisikose fursa yoyote. Na kitu cha muhimu sana ni kuwa na unyenyekevu. Mungu nisaidie sana niwe na unyenyekevu, niwe na utii kwa watu ambao wako juu yako. Usije ukajikuta unawasema. Usije ukajikuta watu wengine wanaweza mkakaa ukakuta watu wanamuongelea mtu, wanamsema. Don't contribute. Usichangie kwa habari ya watu wanaongea kuhusiana na bosi wako, wanaongea kuhusiana. Usichangie mada. Usichangie mada. Usimseme vibaya. Kuna msemo wa kidunia tu unasema kuta huwa zinasikia. Wewe kuna wakati mwingine mtu mwingine anaweza akawa anakutega tu kwa habari ya kumekaa mnamsema, kumbe mnamsema bosi wako, mwingine anakutega tu, kumbe anakurekodi. Kwa hiyo unakosa ile nafasi, unakosa ile fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo get ready, uwe na unyenyekevu, uwe na unyenyekevu, nikimaanisha unyenyekevu kwa ambao wako juu yako. Sio kwa unyenyekevu kwa hata wafanyakazi wenzako. Mungu anamtumia mtu yoyote ambaye anataka. Mungu anaweza akamtumia mfanyakazi mwenzako ambaye mko naye katika level moja kabisa, lakini Mungu, yule mtu anaona kama vile wewe ukiwa kwenye ile nafasi, yeye atapata favor. Yaani unajua kuna watu tumetofautiana. Kuna mwingine anataka kuwepo kwenye nafasi, lakini kuna mwingine anataka kuwa nafasi yake ile ile alionayo ameridhika, ila anaona ukiwa wewe umekaa pale yeye atafaidika zaidi. Kwa hiyo anaweza akatumiwa yule. Kwa hiyo check your character na watu wote ambao wanakuzunguka. Tabia yako kwa watu wanakuzunguka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini utakuwa umebarikiwa sana na mahubiri haya. Natamani niendelee zaidi, niendelee zaidi, lakini muda wangu hauniruhusu, na nikiendelea zaidi utaona kama vile sasa nimeanza kuboreka tena. Kwa hiyo nitaishia hapa siku ya leo, na naamini sana neno hili litakuwa limekubariki sana Jumapili ya leo na litakuwa limekufungua sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hujaokoka, unasikiliza hii clip, unasikiliza mahubiri haya, lakini unasema sijampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kumbuka haya yote yatakuwa marahisi sana utakapokuwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Vita ukikutana naye utashinda kwa urahisi na Mungu atakuwa upande wako, kwa sababu na wewe u ndani yake, yeye yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa unataka kuokoka, naomba useme maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu leo dhambi zangu zote nilizozifanya, nikimaanisha kuziacha. Ninaomba unisamehe, ninaomba unihurumie, ninaomba unisaidie. Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde. Futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu na uniandike jina langu katika kile kitabu cha uzima. Ninaomba unisaidie, nipe Roho wako Mtakatifu anisaidie ili niweze kuishi maisha ya ushindi. Amen. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye umeokoka, nipe taarifa kwamba nimeokoka na nitafurahi sana. Na wewe ambaye una ushuhuda, naomba usikae na ushuhuda. Naomba unipe ushuhuda. Ushuhuda unafanya Mungu afanye zaidi. Lakini sio kwamba Mungu anataka afanye zaidi tu. Unaposhuhudia kwamba Mungu amefanya jambo fulani pale ulipokuwa ukihubiri, Mungu alifanya jambo fulani, inanipa mimi confirmation ya pengine kile ambacho nimesikia kwa Mungu au pengine kile ambacho ninakifanya hapa sasa hivi. Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi ninaendelea kuomba zaidi na kufanya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaomba kama una ushuhuda, unaweza ukanitumia ushuhuda wako na kusema Mungu amenifanyia 1 2 3. Nitakushukuru sana. Mungu akubariki, Mungu akuinue sana, Mungu akutukuze, Mungu akufiche, Mungu akulinde siku ya leo. Shalom, shalom.